Yafuatayo ni mambo 10 kuhusu wanawake. Mengi yatakushangaza kwa sababu hata wanawake wenyewe hawajui kama wanayo. Jambo la kwanza, mwanamke anaweza kukuacha ili hali wewe ndiye mwanaume ambaye anampenda kuliko chochote. Ndiyo, najua unashangaa, lakini kitendo cha mwanamke kugundua kwamba hauna uwezo wa kumtunza, kumhudumia na kumlinda, atakuacha bila kusita. Huu ni ukweli mchungu kwa sababu mwanamke hajaumbwa kumvumilia mwanaume ambaye hana kitu, bali mwanamke ameumbwa kumsaidia mwanaume mwenye kila kitu. Na kabla hujabisha, twende la pili. Mwanamke anaweza kuwa hakupendi lakini akakubali kuolewa na wewe. Ndiyo, katika hili fuatilia sana wanawake ambao wako kwenye ndoa. Wengi wamejikuta wakiolewa na wanaume ambao sio machaguo yao ya kwanza na wala hawakuwapenda kabisa. Jambo la tatu, kumvutia mwanamke ni jambo moja, lakini kukaa naye ni jambo lingine tena tofauti kabisa. Vitu vinavyomfanya mwanamke avutiwe na wewe sio vitu ambavyo vitamfanya akae na wewe, na ndio maana utashangaa ni kwa nini mwanzoni mwa mahusiano alikupenda sana, lakini baadaye akaanza kukudharau. Jibu ni dogo sana. Mwanzoni alivutiwa na wewe, lakini baadaye akaja kugundua kwamba wewe hauko kama ambavyo alidhani. Mwanamke anaweza kuvutiwa na wewe, lakini bado asikae na wewe. Jambo la nne, mwanamke hawezi na hatoweza kamwe kumpenda na kumheshimu mwanaume ambaye amemzidi kila kitu. Ndiyo, najua hili linawachanganya wanaume wengi, lakini ukweli ni kwamba ni ngumu mno mwanamke akuzidi urefu, akuzidi pesa, akuzidi elimu, akuzidi akili, akuzidi umaarufu, alafu akupende na kukuheshimu. Ewe mwanaume, wanawake hawajaumbwa hivi. Hawa ni viumbe ambao wanapenda wanaume ambao wamewazidi takriban kila kitu. Hii kwa Kiingereza inaitwa hypergamy. Kitendo cha mwanamke kugundua kwamba anakuzidi kitu chochote, atakudharau na hawezi kukupenda. Jitahidi, kama haumzidi mambo yote, basi mzidi mambo mengi. Jambo la tano, mwanamke atakupenda sana ikiwa amewekeza vitu vingi kwako kuliko wewe ulivyowekeza kwake. Ukisema uwaulize wanawake wenyewe watakataa, lakini ukichunguza mwenyewe utagundua kwamba wanawake hawapendi uwafanyie mambo mengi ili wakupende. Ndiyo maana wewe mwanaume na kierere chako unaweza kumuonga kila kitu mwanamke, lakini bado akachukua hayo uliyomuonga akampatia mwanaume mwingine. Ni kwa nini? Kwa sababu wanawake wanajivunia sana na wanafurahi kuwa sehemu ya mafanikio ya mwanaume kuliko kumkuta mwanaume ana kila kitu. Najua utauliza, kama ni hivyo, je, ni kwa nini kwenye jambo la kwanza ulisema kwamba mwanamke anaweza kumwacha mtu anayempenda na kumwendea yule ambaye ana kila kitu? Ndiyo, nilisema hivyo kwa sababu mwanamke mpaka anakuacha licha ya kwamba alikupenda ni kwa sababu alijiridhisha kwa hisia zake kwamba sio leo wala kesho wala kesho kutwa wewe kufanikiwa. Ndiyo maana anaweza kukuacha akamwendea mwingine. Kumbuka, hawa ni viumbe ambao wanaendeshwa kihisia kuliko uhalisia. Hii ni sehemu ya kwanza ya mambo usiyoyajua kuhusu wanawake. Tukutane sehemu ya pili. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.